Viongozi wa Yanga, nina ombi kwenu. Mmeomba kwangu nami naomba kwenu. Sifurahii kusikia mnakuwa na mizozo na wachezaji, na sitaki kusema mengi, nataka niwaambie tu issue ya Fei Toto, hebu kaimalizeni. Kaimalizeni ili tuangalie mbele sasa. Haipendezi klabu kubwa kama hii nzuri iliyofanya kazi nzuri mnakuwa na kaugomvi na katoto. Hebu kamalizeni muende vizuri. Nitasubiri kupata mrejesho wa hili. Siku yoyote mkiwa tayari, karibuni nyumbani mje kunipa mrejesho.
Nasemaje? Ili drafti hakuna anayecheza zaidi yangu. Yaani hata mcheze wawili wawili. Kwangu mimi, kwangu amtoboi.
Hebu njoo tucheze. Majula hizi dharau sasa ndugu yangu. Alafu nasikia tu masuala ya katiba mpya.
Hilo mbona mchakato ushaanza? Mama katenga bilioni 4.9 kwa ajili ya kutoa elimu.
Ah, blaza, ushaanza kutupanga wewe.
Sasa kabla hujauliza tena, kocha wetu leo asubuhi kasema tunaenda kumaliza mechi kwao.
Ila mwanangu unajua kila kitu.
Kuwa tajiri wa taarifa kupitia smartphone au kompyuta yako kwa kusubscribe katika channel ya Toka Zamani TV YouTube ili upate habari chap chap kiganjani mwako. Kama hiyo haitoshi, habari zote za magazeti utazipata mapema kabisa kabla kuja kucha.
Toka Zamani TV ndio chimbo langu mimi.
Toka Zamani TV, chaguo lako.